Na ikiwa saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Lubero, M23 haitasonga tena mbele, yasema majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Beni, shirika la kiraia Société Civile du Congo lazungumzia mabadiliko ndani ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mambasa, wazalendo watwangana na kuwapunguza waasi wa M23. Na karibu sana ndugu mtazamaji kokota bakora kuwa huko nasikiliza na kufuata matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, ikiwa tarehe 22 mwezi wa 12 2024, na unayafuata matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na lengo na madhumuni ya operesheni hii ni kwa ajili ya kuwatafutia chakula pamoja na mahitaji muhimu ili wazalendo waweze kuwa na munkari na vita na mudi wa kuendelea kupambana vita. Na moja kwa moja tuanze na habari hizi kutoka huko Beni ambako shirika la kiraia Société Civile du Congo lazungumzia mabadiliko ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenyekiti msaidizi wa shirika la kiraia Société Civile du Congo kutoka huko tarafani Beni mkoani Kivu ya Kaskazini azungumzia mabadiliko yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Junior Mumbere Makulirai ameweza kuonyesha namna shirika hilo la kiraia limeweza kupokea mabadiliko hayo ndani ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kiongozi mkuu wa jeshi hilo Bwana Tshiwewe akiondolewa nafasi yake kuchukuliwa na Jules Banza. Huyu hapa makamu kiongozi wa shirika la kiraia Société Civile du Congo kutoka Beni.
Karibu sana ndugu presidenti makamu wa shirika la kiraia la huko Beni, Société Civile du Congo, Bwana Junior Mumbere Makulirai. Unazungumziaje uteuzi upya ndani ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Aksanti sana kwa kunipa mwanya. Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai, niko vice-president kunako coordination ya Société Civile du Congo Beni. Kuhusu uteuzi mpya kupitia raisi ya République Démocratique du Congo yeye Felix Antoine Tshisekedi. Sisi kama shirika la raia tunasema kwanza aksante, lakini kuko mambo fulani fulani yenye watu wenye wanazingira raisi, naomba wanamsaidia. Wanamsaidia juu ya nini? Juu sisi njo shirika la raia na tuko pamoja na raia, na tulichagua wabunge juu ya kutusemea kule mbele au ya kusema mambo yote yenye tunapasha population inapasha kuwa nayo comme besoin, inasema kule juu.
Naam, Bwana Junior, je, unahisi kwamba huu uteuzi aliofanya rais unaweza ukamaliza makundi ya kijeshi ambayo yako maeneo ya Kivu ya Kusini, Kaskazini pamoja na Ituri, na italeta mabadiliko gani zaidi sana kutokana na vita ambayo iko inaendelea?
Kwa vyote tunasema aksanti, kwani unajua ya kwamba leo M23 RDF wanataja hata UPDF ndani ku niveau ya Grand Nord, yasema ya kwamba nao pia iko naonekana kule. Ilikuwa mzuri wapite ku uteuzi mpya tuone kama mambo itaenda namna gani. Tunashukuru President wa République Démocratique du Congo kwa uteuzi mpya Ya Lieutenant General Banza Mwilanya Gilles, yeye mwenye anakuwa leo chef d'état major general wa FARDC.
Unazungumziaje pia kuhusiana na General Pacifique Masunzu, komanda wa 3e zone de defense ambayo inachukua Tshopo, Bas-Uele, Haut-Uele, Nord Kivu, Sud Kivu pamoja Ituri pamoja na Manyema, kutokana na moja kati ya harakati zake kusemekana vibaya ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tokea uasi wa RCD?
Kuhusu General Pacifique Masunzu, ye mwenye iko komanda wa 3e, iko nommé komanda wa 3e region, komanda wa 3e zone de défense yenye inakamata Maniema, Nord Kivu, Sud Kivu, Bas-Uele, Tshopo, Haut-Uele kufika mpaka Ituri. Nilitaka kukumbusha ya kwamba huyu jenerali kama unakumbuka vizuri, ku 2002 alikuwa mundani ya rebellion yenye wanaita rebellion ya Wanyamulenge yenye wanaita FRF, yenye unakumbuka pamoja na mimi kama Paul Kagame alikuwa anatafuta namna gani ya kumaliza huyu jenerali, lakini kupitia huyu colonel mwenyewe wanamuita mukifransa wanamuita colonel, tunapasha ita colonel deserteur mwenye wanamutaja kujina ya Rukundo Makala, mwenye aneshaunda kikundi leo yenye wanaita Twirwaneho. Leo wanasema ya kwamba anatumika pamoja leo na M23. Huyu koloneli alimsaidia kuhusu ile yenye president wa Rwanda Paul Kagame alikuwa anatafuta kumuua. Sisi kama raia, shirika ya raia Société Civile du Congo, tuko na besoin ya pratique. Kwetu kwa Kifaransa wanasema pratique. Atupende masemi mingi, lakini tuko na besoin tuone hii mambo iishe kwetu, kwani ikuwe mu niveau ya Grand Nord tuko naendelesha watu wanaendelea kukufa na ma violence inafanyika nyingi, ikuwe mu Grand Nord vile vile. Alors sisi kama raia tunachoka na tunapenda ya kwamba wale wenyewe wanateuiwa waone namna gani ya kufanya kazi.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko Beni ambako shirika la kiraia Société Civile du Congo kupitia mwenyekiti makamu Bwana Junior Mumbere Makulirai akizungumzia kuhusiana na uteuzi mpya ndani ya jeshi la FARDC. Na moja kwa moja tunachana na taarifa hizo, tunaingia huko maeneo ya Mambasa ambako wazalendo watwangana na wapunguza waasi wa M23. Vyanzo vyetu vyaeleza kwamba hiyo tarehe 21 mwezi wa 12 2024 vikosi mahiri vya VDP wazalendo wametwangana upya na waasi wa M23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda asubuhi mapema ya tarehe hiyo ndani ya kitongoji cha Mambasa na milima ya Kanyatsi. Mapigano mengine yameripotiwa huko Kamandigite yaliyosababisha mamia ya raia kuyahama makazi yao. Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wanasemekana kuwa wamedhibiti zaidi ya vijiji na vitongoji 120 huku wakiwa na lengo la kuchukua mji wa Goma pamoja na mikoa ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Ituri pamoja na Maniema. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Mambasa, tubaki tu huko huko ndani ya tarafa ya Lubero ambako M23 haitasonga mbele, tangazo ambalo limetangazwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamesema kwamba kwa sasa wamewazuia waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF kutokusonga mbele huko tarafani Lubero ndani ya kitongoji cha Mambasa mkoani Kivu ya Kaskazini. Tangazo hilo lilitolewa na jeshi kwa vyombo vya habari kupitia sekta ya operesheni ya Front Nord hiyo jioni ya tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Jeshi limewahakikishia raia ya kuwa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF haitatia pua zake ndani ya Lubero Centre, tofauti na jinsi inavyosemekana kwenye mitandao ya kijamii. FARDC imeweka kizingiti kikavu, hivyo kuwasukuma nyuma waasi kwa takriban siku 3 mfululizo. Jeshi limezuia kusonga mbele kwa waasi na pia kuyazima mashambulizi eneo la Mambasa, Luhofu, Kanyambi pamoja na Mungobwe. Amesema hayo msemaji wa jeshi hilo Luteni Mbui Kalonji. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kuendelea kusikiliza habari zetu za moto, ikiwa ni asubuhi njema kokote ambako mnakuwa mko mnatutizama, tukiwa tunaelekea elekea kumaliza mwaka hivi. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up sana kwa Rama K kutoka Afrika Kusini kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ili kuwasiliana na Beyond TV, tumia namba hizo hapo kwa skrini yako, na hivyo utaweza kuingia miongoni mwa wale ambao tayari wamekwisha kuanzisha hii Operation Saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unapokuwa unawasaidia wazalendo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, wakati mwingine pia kwa habari zingine za moto. Chao chao.